Na mimi nataka nikuahidini sitawaangusha katika majibu niliyokuandalieni. Kikubwa niseme nchi yetu iko salama, wala haina matatizo ya kiusalama. Kikubwa niseme vita dhidi ya rushwa katika nchi yetu ina mafanikio makubwa. Wachunguzi wa ndani wanasema hivyo, wachunguzi wa nje wanasema hivyo. Lakini kubwa, mimi ndio waziri wa watumishi wote wa nchi. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza watumishi wa umma popote mlipo. Mtumishi yoyote awe kwenye shirika la serikali, awe kwenye wizara, awe kwenye wakala, alimradi analipwa na serikali, waziri wao ndio mie. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wa umma. Ukisikia tumenunua ndege za serikali, ninyi ndio mmekusanya kodi. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Haya yote ni kwa sababu watumishi wa umma mmetekeleza wajibu wenu, huku nikizingatia wapo wachache wanaotuharibia sifa, lakini wengi mnafanya kazi nzuri, na ndio maana mimi nina fahari ya kuwa waziri wenu. Nataka niseme jambo moja ambalo waheshimiwa wabunge mlizungumza hapa, nisije nikalisahau. Tasafu haijafika katika vijiji na shehia zote nchi mzima. Kuanzia tarehe 1 Julai tunajipanga, tunataka tufike katika vijiji vyote, tunatakiwa tufike katika shehia zote bara na visiwani. Kwa hiyo hilo msiwe na wasiwasi, tulikuwa tunajipanga, maana wanasema unajikuna pale unapofikia mkono. Sasa mkono tumeurefusha, tuna uhakika tutakapoanza mwezi huo tutafanya vizuri zaidi. Mimi nataka nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge. Wizara yangu imechangiwa humu ndani wabunge 85. Orodha ninayo hapa itaingia kwenye Hansard. Wizara yangu imechangiwa kwa maandishi wabunge 20. Majina yenu nayo hapa, yataingia kwenye Hansard. Kama nilivyosema, mambo yangu yako mengi, nikasema ngoja basi niende moja kwa moja kujibu hoja ambazo waheshimiwa wabunge. Ndugu yangu Edwin Ngonyani anasema serikali iangalie swala ya watumishi wa afya walioajiriwa kihalali na serikali kwa mkataba, lakini sasa wanaondoshwa. Maelezo yako hivi. Katibu mkuu kiongozi alitoa kibali kwamba watumishi wa afya wakati wa ajira, badala ya kufuata mlolongo wa kawaida wa interview na kitu gani na kitu gani, na kwa sababu walikuwa wanahitajika haraka, akalegeza masharti kwamba sasa badala ya kwenda kwenye interview hawa waandikieni barua waende moja kwa moja wakaripoti katika maeneo ya kazi, na ndivyo ilivyofanyika. Sasa wewe kuajiriwa kwa mkataba kwa mtindo ule haikuwa sababu ya wewe kutohakikiwa kama wenzio. Kwa hiyo kwenye uhakiki wapo waliobainika, pamoja na kwamba walikuja na vyeti vya hospitali, walibainika kwamba walikwenda kusoma, hakuwa na elimu iliyotakiwa kabla yeye kwenda kusoma. Hao ndio ambao baadaye waliondolewa. Kwa nini? Kwa sababu walikwenda kusoma wakati hawana elimu inayotosheleza wao kwenda kusoma. Nije katika masuala ya utawala bora. Ndugu yangu hapa msemaji wa kambi ya upinzani hayupo, lakini mtandao wake mkubwa, ndugu yangu Yanga mwenzangu alisema hivi: kumeanza kujitokeza viashiria vya ubaguzi ndani ya nchi yetu kwa mitazamo ya itikadi ya vyama vya siasa. Aidha, viongozi wamekuwa wakivunja sheria kwa kutoa kauli na matamko kinyume cha sheria. Maelezo ya serikali yanasema hivi: hakuna ushahidi uliowasilishwa kuona kuwa kuna hali ya ubaguzi kwa misingi ya iliyotajwa. Hata hivyo, kupitia bunge hili naomba viongozi wa vyama vya siasa na sisi waheshimiwa wabunge wote tushirikiane kukemea matendo hayo yanapojitokeza. Watu wa upinzani wanataka amani, CCM tunataka amani, asiye na chama anataka amani. Rai yangu mimi, inapotokezea kuna dalili kama hizo, tushirikiane wote kukemea. Kuna mtu mwingine akikemewa na CCM na ni wa CCM atasikiliza vizuri. Kuna mtu mwingine wa upande mwingine akikemewa, akakemewa na waziri wa utumishi na utawala bora, anaweza simsikilize vizuri, lakini akikemewa na kiongozi wa chama chake akasikia. Rai yangu wote tushirikiane, inapotokea jambo kama hilo, kwa pamoja tulikemee, kila mmoja kwa nafasi yake. La pili, amesema msemaji wa kambi ya upinzani, Tanzania imejitoa katika mpango wa uendeshaji wa shughuli za serikali kwa uwazi, Open Government Partnership, na akasema kwamba kujitoa kule kunaweza kukaathiri uendeshaji wa serikali yetu kwa uwazi. Maelezo ya serikali ni kwamba Open Government Partnership ilianzishwa na Rais wa Marekani Obama na Waziri Mkuu wa Uingereza. Haikuwa na nchi zote duniani, lakini sisi Afrika, Tanzania, tuna mpango unaofanana na huu wa kuendesha serikali kwa uwazi, unaitwa African Peer Review Mechanism. Na tena juzi juzi hapa Tanzania sisi, Mtanzania Balozi Sefue amechaguliwa kuwa katika bodi ya African Peer Review Mechanism, mpango wa Afrika kujitathmini uendeshaji wa serikali yao kwa uwazi. Tukaona kwamba hizi kazi zinafanana, tukaona hakuna sababu ya kuwa na ile na ile. Lakini niseme tu kwamba hata wale ambao waliingia katika hiyo Open Government Partnership, nchi zingine zimeshajitoa. Kwa mfano Urusi imejitoa, Hungary imejitoa na nchi zingine zimejitoa. Kwa hivyo maelezo ni kwamba sisi tuliingia kwa hiari, tumetoka kwa hiari yetu wenyewe baada ya kutosheka kwamba shughuli zile zinazofanywa na African Peer Review Mechanism, mpango wa Afrika wa kujitathmini wenyewe katika swala la utawala bora, tukaona inatosha. Kwa hiyo nimtoe hofu mheshimiwa kwamba asiwe na wasiwasi. Tanzania bado tunaendesha serikali kwa uwazi na ukweli, na nataka niseme mifano iko. Zamani tulikuwa tunaletewa hapa taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, wanapelekewa halmashauri, wanapelekewa mawaziri, waambiwe watekeleze mle. Lakini leo kila mwaka taarifa ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inaletwa hadharani hapa bungeni, inasomwa hapa bungeni, inajadiliwa hapa bungeni. Mimi nimekaa kidogo muda mrefu katika serikali, nimewapoteza marafiki zangu wengi waliokuwa mawaziri kutokana na ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ilijadiliwa hapa ndani, wabunge wakasema tunaomba utupishe. Kwa hiyo hakuna mashaka juu ya Tanzania kuendesha serikali kimya kimya. Ingekuwa tunaendesha kimya kimya, tusingeleta mjadala kama huo ndani ya bunge ukajadiliwa na kila mtu.